Dar es Salaam.
Mtazamaji, katika ukumbi wetu unaoendelea wa kitabu chetu cha Moto wa Chinalyiulo, kitabu kilichosheheni misemo, lakini pia kuna vitu vingi vya Wamakonde ambavyo vimeandikwa humu kama historia, namna gani Wamakonde waliishi kwenye eneo lao kabla ya mwingiliano na watu wengine. Ukizungumza Wamakonde tu. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye herufi C kufuatilia misemo yetu. Herufi B haina msemo wa Kimakonde. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye herufi C. Kama kuna mtu ataupata msemo unaoanza na herufi B, namkaribisha anitumie ujumbe kwenye mtandao wetu. Basi leo msemo unaoanza na herufi C unasema, cha muntima unanyaulile kanya. Cha muntima unanyaulile kanya. Yaani msemo huu maana ya maneno cha muntima, cha moyoni, unanyaulile, usimwambie, kanya, mdomo. Cha muntima unanyaulile kanya. Maana ya jumla, cha moyoni usimwambie kinywa, yaani siri yako utunze. Matumizi yake, Wamakonde wanapenda kuwakumbusha watu wanajamii kwamba katika maisha yao waangalie swala la utunzaji wa siri. Utunzaji wa siri upo kwenye taasisi mbalimbali za serikali, za watu binafsi, hata familia. Lakini ipo kwenye taasisi za mafunzo mbalimbali, shuleni, mashuleni, hata jeshini, pamoja na maeneo mbalimbali ya kijamii. Wamakonde wanajua namna ya kutunza siri, lakini wanahuzunika pale wanaposikia mtu amevujisha siri, wakaharibu mtandao ambao ulikusudiwa kufanya kazi yake muhimu kutokana na jamii ilivyotaka. Kwa mfano, masuala ya mila ya jando na unyago, pale zamani ilikuwa hairuhusiwi kabisa mwanamke kujua chochote kinachofanyika jandoni. Hapo zamani ilitakiwa mtu aliyeenda jandoni anaitwa amealuka, na mtu hasa wa kiume ambaye hajaenda jandoni alikuwa anaitwa nemba, yaani mtu ambaye hajui chochote cha jandoni. Kwa hiyo Wamakonde walipokuja kuingiana na watu wengine na tamaduni ile ikavuja, maana yake siri ikawa imefichuka. Ndio maana hata na mimi nimeweza kuandika hiki kitabu nikaweka masuala ya jando na unyago. Lakini vile vitu zamani vilikuwa vya mficho, lakini ilipofika hatua hata mama anamtunza mtoto aliyetahiriwa, sasa hapo hakuna siri tena. Ndio maana leo napenda niwaelezee kwamba kitu cha siri kilichoko moyoni mwako unatakiwa ukitunze, lakini taasisi yako ikikwambia hii ni siri, hutakiwi kusema tena mahali pengine, maana kuna siri ya muda mfupi, kuna siri ya muda mrefu, kuna siri ya milele kabisa. Lakini pale unapoambiwa hii usiseme mpaka tufanye kitu fulani, basi hicho kweli unatakiwa uweke moyoni na usimwambie hata mtu wa jirani yako, hata mke wako au mume wako au mwenza wako. Maana ya kutunza siri ni kwamba kufikia malengo ya jambo lako unalolikusudia. Kwa hiyo Wamakonde wanawaasa wanajamii kwamba ni vizuri ukipewa siri uitunze kama ulivyoambiwa, lakini pia mwenyewe ukiamua kutengeneza jambo kwa siri, uendelee kutunza liwe siri, usianze kuropoka kumwambia mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine unapopanga mipango yako ukisema wanaweza kukuharibia, wakatengeneza njama ya kwamba usifikie malengo yako. Sio kila mtu anakupenda kwa kufahamu siri yako kabla hujafikia malengo. Ndio maana Wamakonde wanasema utunze siri yako, hata mtu wako wa karibu sana usimwambie. Ndio maana amefananisha moyo na mdomo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata ndani ya kwako mwenyewe, kama kwenye taasisi wapo watu wanaweza kukuharibia, hata kama kwenye familia wapo watu wanaweza kukuharibia.
Kwa hiyo inatakiwa malengo yako uyapange mwenyewe, uendelee kutekeleza, watu waone mafanikio. Usianze kusema mapema, watu wengi wamepata madhara. Ndio maana wanasema Wamakonde, cha muntima unanyaulile kanya. Asante sana kwa kunisikiliza.